Azaintv.
Watu wa tarehe na watu wa tafsiri za Qur'ani wametaja anna malakal mauti, ya kwamba malaika wa mauti kana sadiqan li Sulaiman, alikuwa rafiki kipenzi wa Nabii Sulaiman ibn Daud, alayhima wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Wa kana yujalisuhu, na alikuwa malakul mauti anakaa naye Nabii Suleiman kuzungumza naye, na akija anakuja mutamathilan, hali ya kuwa amejimithilisha, min suratin jamilatin, katika sura iliyo nzuri ya binadamu aliyekamilika, hana dosari yoyote ile. Fazara Sulaimana, malakul mauti akamzuru Nabii Suleimani dhata yaumin, siku moja, ili kuonyesha kwamba anamjua kila mmoja kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Kaja kumtembelea Nabii Suleimani malakul mauti. Wakana ahadu wuzarai Sulaimana jalisan maa Sulaiman, na akawa mmoja katika wasaidizi watu wa chini yake. Maana Nabii Suleiman alikuwa almaliku annabii, yeye ni mfalme na wakati huo ni mtume vile vile. Aliyekuwa chini yake miongoni mwa watu hao alikuwa amekaa naye Nabii Suleimani pale akipata mawili matatu. Basi malakul maut naye vile vile kaja pale pahala. Falamma nqadat ziyaratu malakil maut, ilipomalizika ziara ya malaika wa mauti kwa Nabii Suleimani, kaaga pale kama binadamu kamili, kwamba asalamu alaikum maasalama, anaondoka yeye. Qala alwaziru li Sulaiman, akasema yule waziri kumwambia Suleimani, man hadha alladhi kana yajlisu thumma nsarafa, ya Nabii Allah, ndo nani huyu aliokuja hapa akazungumza na amekwenda zake sasa hivi, nani huyu? Ya Nabii Allah, naomba unijulishe. Qala Sulaimanu walimadha, Nabii Suleiman akamjibu yule waziri wake, kwa nini tasalu hadha sual, unaulizia suala hili, ayuha alwaziru, e waziri wangu, kwa kitu gani? Qala, akasema waziri, liannani raaituhu yandhuru ilayya, kwa sababu yule bwana mimi sikufurahikiwa naye, nimemuona ananitazama mimi kama ananidai, ananitazama juu halafu anateremka chini, kisha ananichungulia kwa upande huu, kisha anakaa kwa hivi, ndio nini mambo yale? Nani kwani yule? Liannani raaituhu yandhuru ilayya, kwa sababu nimemuona niangalia mimi, nadharatin ghariba, kwa mitazamo ambayo ni ya kigeni, ajiba, tena ya kiajabu. Qala Sulaiman, Nabii Suleiman akamjibu waziri wake, innahu malakul maut, yule ndo malaika wa mauti wenyewe. Ukisikia kuna malakul maut ndo yule basi. Ala, fartadat asabul waziri, vikaanza kutetemeka viungo vya waziri yule, kuanzia miguu mpaka midomo, kama baridi kali kapata. Watafakkakat awsaluhu, viungo vyake vikajiacha, hajiwezi, miguu haishiki, ganzi miguuni. Kinachompitikia pale kichwani sasa, limadha yandhuru ilayya hadhihi nadharati, kama ni malaika wa mauti, mbona kanitazama mimi kama vile? Pale pale akamwambia Nabii Suleiman, astahlifuka Allah ya Suleiman, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu ewe Nabii Suleiman, sisemi kwa maskhara, na apa kwa yamini, unitekelezee jambo langu. Antaamura riha, uamrishe upepo ya Nabii Allah, ambapo wewe umemilikishiwa upepo huo unaosarifu utakavyo. Upepo upe amri, antahmilani, uje unichukue mimi, ila biladi lhindi, niondoke hapa katika nani Madinatul Qudus, nende zangu mpaka India sasa hivi. Fa ana, kwani hakika mimi la utiku, siwezi an ajlisa fi biladin, kukaa katika miji ambayo raaitu fiha malakal mauti, iwe ninamuona malaika mauti. Hapana kabisa, roho tamu we, hakuna hata mmoja asiyogopa kifo. Kifo kinatisha.
Qala Suleiman, Nabii Suleimani akamwambia waziri wake, nikiuambia upepo ukuondoshe hapa, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, uende zako bara Hindi hivi sasa. Wa hal yughnika hadha safaru, itakusaidia we safari kama hiyo, an qadai llahi, kutokana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na maamuzi yake aloamua. Idha kana qadau llahi, ikiwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu kad halla bika, yamekwisha kukuteremkia wewe. Fikiri kwanza uzuri jambo hilo. Qala alwaziru, waziri akasema, unashiduka billah, nakuwa pia tena kwa Mwenyezi Mungu, ya Nabii Allahi Suleiman, anta amura riha, uamrishe upepo niondoke pala hapa. Mimi sijui safari akija hapa atanitazama vipi au atachukua action kwangu tu pale ndo kaniangalia vile, lakini pengine sasa hivi atarejea yule, na akirejea sijui hali yangu itakuwaje. Basi nakuomba ya Nabii Allahi uamrishe upepo, antadhhaba bi baidan, uniondoshe mimi kunipeleka mbali, ila biladi lihindi, mpaka miji ya bara Hindi. Wa tahta ilhahi lwaziri, na chini ya kushikilia kwake waziri huyu, ilibidi Nabii Suleiman asdara Sulaimanu awamirahu, akaanzisha Nabii Suleiman amri zake pale, ila rihi, kulipelekea upepo. Upepo ukaja, fahamalati alwazira, upepo kamchukua waziri, kama Mwenyezi Mungu anavyosema Nabii Suleiman kwa upepo alikuwa wasakharna lahu riha, tumemdhalilishia upepo, tajri biamrihi, unakwenda chini ya amri yake, rukhaan haithu asab, yani kwa ulaini, hauna ugomvi, popote anapotaka Nabii Suleiman amfikisha. Waziri kapelekwa ila biladi lihindi, mpaka bara Hindi, kateremka pale, kashapumzi, alhamdulillah. Kukaa kule tena balaa kubwa ilikuwa. Wa baada an wasala ila biladi lihindi, baada ya kufika waziri wake Nabii Suleimani mpaka miji ya bara Hindi, jaa malakul mauti ila Suleiman, yule malaika wa mauti kamjia Nabii Suleimani kule, zairan, hali ya kumtembelea. Wakala, alipofika akasema kumwambia Nabii Suleiman, laqad ajibtu, mimi nilistaajabu nilipokuja pale pahala, indama raaitu hadha arrajul, wakati nilipomuona yule bwana umekaa naye wewe, indaka, mbele yako, fi hadha almakani, katika nafasi hii, lianna Allaha amarani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kesha nipa amri, biqabdhi ruhihi, kwamba nende nikaichukue roho yake, fi biladi Hindi, katika bara Hindi. Mimi kufika hapa namwona yuko hapa katika biladi al-Qudusi. Da, nimepotea mimi au amri zimekuwaje? Ndiyo maana ninacheki pale, ndiye siye, kwa kuwa ndiye na mimi hanipotei mtu, na ninawajua zaidi viumbe kuliko watu wanavyojua watoto wao. Falamma raaituhu jalisan indaka, nilipomuona yule bwana amekaa mbele yako, ajibtu, nilistaajabu sana mimi. Wakultu, na nikawa ninajisemea kimoyoni, ya Rabbi, e Mola wangu, laqad amartani biqabdi ruhihi, huyu mtu umeniamrisha niichukue roho yake, fi biladi lhindi, katika miji ya bara Hindi. Fama alladhi jaa bihi, mbona amekuja, kitu gani kimemleta hapa huyu? Fi majlisi Suleiman, katika majlis Suleiman, fi madinati lqudusi, katika mji wa Quds. Falamma hana waktu qabdi ruhihi, lakini ulipofika ule wakati hasa aliyotumwa yule malakul mauti kuchukua roho yake, anasema dhahabtu ila biladi lhindi, nikasema mimi sifanye makosa, lazima mimi niende katika miadi niliyopewa na Mola wangu. Nikaenda pale ndo nimeaga na kwenda zangu kule bara Hindi. Time inazidi kusogea na huyu mtu yuko hapa, nafukuzia kwenye miadi sasa, liunafidha awamir Allah, ili nende nikatekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Basi nilipofika bara Hindi, fawajadtuhu fi intidhari, namkuta yule bwana anansubiri mimi, yantadhiru qadaa Allah, amekaa kitako bara Hindi sasa anasubiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Anakimbilika huyo.
AzainTV. Please subscribe to azaintv.